I'm prepared to go back on the streets. This is not a country to be proud about. This is a country where now the young people, the Gen Zs, you have to come out and we are prepared to join you.
This country belongs to all of us as Kenyans. We don't want to destroy our country. Me, I support Gen Z because I'm also Gen Z. Let the Gen Z put their agenda up and then let us try our best to solve the issues which are being raised by our young, young people without killing them. We don't want our people to be killed, and me, I cannot support the loss of life.
Hamjambo na karibuni tena watazamaji wangu wa BM Daily Politics. Vijana wa Gen Z wanaendelea kujiandaa kuingia kwenye maandamano ya Saba Saba ambayo yatafanyika siku ya kesho, siku ya Jumatatu. Maelfu na mamilioni ya vijana wa Gen Z wamekuwa wakijiandaa kwa kipindi kirefu ili wajitose tena kwenye maandamano, waendelee kuipinga serikali ya Kenya Kwanza, waendelee kudai haki zao, waendelee kupinga mambo kama ya police brutality, extrajudicial killings na abductions. Na sasa watazamaji wangu, haya maandamano maarufu ya tarehe 7 mwezi wa 7 ni maandamano ambayo yalianzishwa na viongozi wa upinzani hasa kutoka kwenye upande wa ODM, na hatimaye viongozi wa ODM wamevunja kimya kuhusiana na haya maandamano ya Saba Saba. Gavana wa Siaya County Mheshimiwa James Orengo ni mmoja ya viongozi ambao walihudhuria haya maandamano ya Saba Saba tarehe 7 mwezi wa 7 mwaka wa 1990. Hapo ndio mwanzo wa maandamano ya tarehe 7 mwezi wa 7, na amesema ya kwamba yeye anakubaliana na mambo yote ambayo anataka kufanywa na vijana wa Gen Z siku ya kesho tarehe 7 mwezi wa 7. Yeye anawasupport waendelee kupigania haki zao kama tu vile ambavyo walipigana pale tarehe 7 mwezi wa 7 mwaka wa 1990 wakitaka constitutional change pamoja na multiparty democracy. Kipindi kile viongozi kama Raila Amolo Odinga, Kenneth Matiba waliwekwa kizuizini kwa muda wakati yale maandamano ya Saba Saba yalikuwa yanafanyika. Kupitia kwenye ukurasa wake wa kijamii wa X, gavana wa Siaya County Mheshimiwa James Orengo ameandika kuhusiana na haya maandamano makubwa ya siku ya kesho tarehe 7 mwezi wa 7. The dream of Saba Saba was enshrined in Katiba 2010. Before the ink dried, it was turned on its head, any every pillar of it weakened. Everything has not been spared, including now the separation of church and state. So the struggle must continue. Mwakenya, Saba Saba, Gen Z on and on. Watazamaji wangu, sasa hivi kuna baadhi ya viongozi wamekuwa wakiwaunga mkono vijana wa Gen Z kwa haya maandamano yao ambayo wanaendelea kuifanya kupinga utawala mbaya, wanaendelea kuyafanya kupinga mambo mabaya ambayo yanaendelea kufanyika ndani ya serikali ya Kenya Kwanza. Watazamaji, nataka niwapatie fursa muweze kusikiza ujumbe kutoka kwa Gavana James Orengo na pia kutoka kwa ndugu yake Raila Amolo Odinga ambaye ni Oburu Odinga, wakizungumzia kuhusiana na haya maandamano ya Saba Saba na ni hatua gani ambayo wananchi wanastahili kuyafanya ili wadai uongozi bora tunapoelekea pale mwaka wa 2027. Lakini watazamaji wangu, kabla sijawekea video, ningependa kukuomba wewe mtazamaji, kama ndio mara yako ya kwanza kufika hapa BM Daily Politics na kuzitazama video zangu kwa mara ya kwanza, au jiunge nami kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, posa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
I am prepared to go back to jail. I'm prepared to go back on the streets. This is not a country to be proud about. This is a country where now the young people, the Gen Zs, you have to come out and we are prepared to join you. In Kenya, our institutions are under trial. Are under trial. There's no single institution that is not under trial in Kenya. If you go to the Supreme Court, there are a lot of questions that are being raised about the principal judicial organ, the supreme organ in the country called Kenya. There are questions on the issue of the Constitution, and here I'm with Raila Amolo Odinga. Devolution is under threat, and until we are prepared to fight for the Constitution and not for the little things we are given, Unless we are prepared to fight for what is in the constitution for us as a matter of right, Kenya is going to lose direction. I am asking the Kenyan people that we should be like other democracies where people fight for their rights and what belongs to them. That is how we can take Kenya forward. Not by this silly politics we are being engaged in. Now, even in the political field now, 60 years, Kenya is a republic. And the only strategy we can think about winning elections at the national level is to form ethnic coalitions, tribal coalitions. Tribal coalitions. That is not going to help. Right now in Kenya, the last free and fair election that we had was in 2002. 2002. If we are not careful, even this election that is coming is not going to be free and fair. I am looking at it critically. Even with this IEBC, I can see the membership that is going to come out of this process. I am sure that unless they are constitutionally anchored and allowed the space, Kenya is not going to have free and fair elections. It's not going to have free and fair elections. We are living in a country where the most popular man in the country for the last 20 years, Raila Amolo Odinga, cannot win an election because it's being stolen all the time. And we are forced to now enter into deals and transactions that do not make sense. So the struggle is
For a man to lead an orchestra, he must look back to a crowd. Comrades power!
Comrades power! Power! Comrades Ria. Yeah. It is stated clearly to the outside team and the entire youth of this generation. The only thing that we need as a nation now is sober people. Comrades power.
Power!
We need proper structured dialogue. Comrades power.
Power!
We call upon every youth from all walks of life today that tomorrow this nation lies solely on our hands. Comrades power.
Power!
We are not going to sit back and throw back our nation to the dogs. Comrades power.
Power!
It's high time that we must rise and be called to every table in this nation and make sure that we set this nation to the right direction.
We want back.
Comrades power.
Power!
Lastly, as it's clearly stated, the demands and the proper intention of the Gen Z strike was to ensure that the nation is properly governed. Comrades power.
Power!
However, this good notion has been orchestrated by some politicians and turned it into political tantrum and want to make sure that they run away with an opportunity that they see to gain fame. Comrades power.
Power!
We're not going to allow that, and we're not going to see our women, our boys, and our youths go down because of someone's personal interest. Comrades power.
Power!
We therefore call upon all comrades that we can never mislead you. We can never go wrong. Hear us for the last time. This is the last call we are calling upon all the youth in this nation. That stay at home, stay vigilant, know what is okay. A good dancer knows when to leave the It's high time that we must call for structured dialogue, structured way of organizing ourselves and ways of petitioning ourselves to the entire nation that our demands must be heard, but in a proper way.
stage.
Na watazamaji, mambo yanazidi kuchemka ndani ya broad based government. Wanachama wa ODM wameanza kuchukua njia tofauti kinyume na ule mkataba ambao waliufanya na kutia saini katika hii broad based government. Wanachama wa ODM hawaonekani kuendelea kumsupport William Samoei Ruto ili hali hafanyi vile ambavyo walikubaliana, kwa sababu sidhani kana kwamba kuna mahali walikubaliana ndani ya serikali ya broad based government wananchi waendelee kuuawa, kuendelee kuwa na abductions, kuendelee kuwa na police brutality. Hayo ni mambo ambayo hayakuwa, lakini mahali ambapo imefika sasa, hata ODM wenyewe inaona imeanza kupoteza umaarufu kwa kusupport serikali ambayo haitaki kuwasikiza wananchi, kwa kusupport serikali ambayo haitaki kuwafanyia wananchi kazi vile ambavyo inafaa. Siku ya kesho, watazamaji wangu, wakati haya maandamano ya Sabasaba yatakuwa yanafanyika, sio maajabu ya kwamba utaona baadhi ya wanachama wa ODM wataingia kwenye maandamano ya vijana wa Gen Z. Katika maandamano yaliyopita ya tarehe 25 mwezi wa 6 mwaka huu wa 2025, mbunge wa Embakasi East Mheshimiwa Babu Owino, mmoja ya wanachama wa ODM, alijitokeza kule jijini Nairobi na Kwenye maandamano ya vijana wa Gen Z ambao walikuwa wanawakumbuka wenzao ambao waliaga dunia mwaka 2024 pale mwezi wa sita, wakati vijana wa Gen Z na Wakenya wengine kwa ujumla walikuwa wanaopinga mswada wa fedha wa mwaka 2024 2025. Kwa hivyo watazamaji wangu, sasa hivi mambo yanazidi kuwa mabaya kwa serikali ya William Samoei Ruto, huku hali ya wasiwasi ikiendelea kushuhudiwa hapa nchini Kenya. Ni nini ambacho kitatokea siku ya kesho katika maandamano ya vijana wa Gen Z? Je, ni maandamano ambayo yatakuwa na fujo na ghasia? Je, serikali ya William Samoei Ruto ama maofisa wa polisi watahusika tena kwa kuwaua wananchi na kuwaumiza? Sasa hivi dunia mzima ni kama inaangalia hii siku ya Saba Saba ya yale mambo ambayo yataendelea kufanyika hapa nchini Kenya chini ya utawala wa serikali ya William Samoei Ruto. Watazamaji, nakomea hapo, lakini msiende mbali, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha. Kabla sijatamatisha, watazamaji wangu, nawakumbusha mjiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia muweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.